Francis Gaitho, hi daddy. Grateful for you taking your time to make this video and talk about Aoko rants. What in essence, the crux and the kernel of your video is just you trying to emancipate the masses about the boomers and everything. You using my story is just, you know, it's nothing I'll be belligerent over rather. You've used two names, Pamela, and I've seen, man, uko na tweet yangu ya sijui 2021. Damn. Okay, so you've used Pamela and you've used Mbadi. I'll not talk about Pamela much because for youngs, women have never been known to be incredible bosses. So Mbadi, whenever I talk about Mbadi, people say that I'm a jealous ex. Number one, bibi ya Mbadi, mwenye amezaa na Rhoda, mwenye ameishi na yeye. What am I saying atakuza? Rhoda hajazalia Mbadi, she is a barren woman. So I don't think as Aoko at my age I can be jealous over mwanamke mwenye hata hajazalia mwanamume. The reason why sometimes I speak out is because Mbadi engaged me. Nilimjua kutoka siku zenye nilikuwa standard Migori. Hiyo ndio time nilikuwa najua pia CAS. And then akakuwa anaitwa minority leader through the handshake government. Do you know the kind of opportunities that come with being a minority leader? So Mbadi had opportunities, akaamua hatatumia. So enlisted me ni manage social media. Do you know, ni mimi Aoko, the one you are seeing, huyu anajiguza kifua hivi, ndio nimefungulia Mbadi Twitter account. Mbadi hata hakuwa anajua Twitter ilikuwa nini. So nikamfungulia and nilikuwa na Twitter I was managing full time. Facebook alikuwa amechukua, I don't know, some relative of the wife ameweka hapo to manage the Facebook. But ni mimi nilikuwa natuma story iwekwe hapo Facebook. So the agreement was 20,000. Imagine ile time ya COVID. I had dropped out of school. I was pursuing my political science at the University of Nairobi. Nikawacha shule because time ya COVID, man, how many of us were even surviving? See, hata drawing in air, breathing was a privilege, man. Huh? So hiyo time nime drop out of shule, job imekuwa scarce. Mtu anakupatia, anakwambia sawa, nakupea kazi 20K. Na pesa ilikuwa, Uhuru alikuwa ile handshake government, Uhuru alikuwa ametolea Raila pesa kama blood fucking. Ndio uone wakibundle Miguna kama pregnant cow, heifer, wakipeleka yeye Canada. Haikuwa mchezo, pesa ilikuwa imemwagika. Now that is the time that unaona mtu kama Gabriel Oguda, Wandayi. That was the time Wandayi ali-engage Gabriel Oguda. The moment Gabriel Oguda alichukua the place of Mbadi, unaona, do you know Gabriel Oguda is working kwa government? Mpaka akaoa, mpaka akanona. What do you mean? Opportunities iko kwa hii serikali. Alafu mtu anakwambia ati kujia mshahara 20,000 hivi na una managea social media in the time of crisis. Alafu ati kuja kama hujavaa suruali. Kabla mnitusi, you've never even listened to me. That is what Mbadi did for me, bwana. Hiyo iwachoga. Imagine, unadhani huwa natusi huyu mtu kwa nini? That is it. That guy had an opportunity. Decided, Omera, I don't want to talk shit, but I can talk shit. So, in the name of providence, and for a few people I respect, I'ma leave it at that point. Yeah? So, Francis Gaitho, thank you for your video. You have a poignant point, and I am going to support your gospel. For now,